Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ndoa Yangu, iliyoandikwa na mtunzi Makiraulian. Anapatikana kwa simu yake ya 0768 276 551, na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya kwanza tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo baba paroko alikuwa anafungisha ndoa. Rosie alikuwa amesema ndio yuko tayari kufunga ndoa na mimi, lakini mimi nikasema hapana, kumaanisha kwamba siko tayari kufunga ndoa na Rosie. Karibu sana katika sehemu hii ya pili. Mara baada ya kukataa sasa, nikarudi kwenye benchi kukaa na kwa waumini walikuwa na unguruma kweli kweli. Watu hawakuamini kabisa, lakini ukweli ulibaki kwa pale pale. Paroko aliendelea tu na ibada kama kawaida, na ibada ilipoisha tukatoka nje wote. Mara baada ya kufika nje sasa, mzee alinifuata akataka kunigombeza kweli kweli, lakini walimkamata na kumwambia kwamba twende nyumbani tukazungumze. Kwa upande wa Rose nao hawakuamini kabisa, na huku alikuwa amevaa shera yake vizuri kabisa. Waliendelea kuimba kama kawaida, na huko nikawa naona mpaka aibu mwenyewe. Tulipofika nyumbani tulikuta chakula tayari, na huku watu walikuwa wamemsubiria bwana harusi na bibi harusi wafike. Walishangaa kweli kweli kutuona tuko peke yetu, na huku mzee alikuwa anapiga kelele kweli kweli. Mara baada ya muda walipata kisa kizima, na kisha kila mtu alistaajabu kweli kweli. Wengi hawajawahi kuona wala kusikia kwamba ndoa ilikuwa inaahirishwa kanisani kwenyewe. Kwa kuwa chakula kilikuwa tayari, watu walikula pamoja na kunywa, na huku nilikuwa sina amani kabisa kwenye moyo wangu. Wakati tuko nyumbani, na kumbe Rose na upambe wake walikuwa wamekuja kabisa mpaka maeneo ya nyumbani, na kisha Rose alifichwa kwa baba mdogo. Kesho yake sasa mzee aliitisha kikao cha wanaukoo wote, na kisha akaanza kulijadili hili swala. Waliamua kusema kwamba lazima nifunge naye ndoa Rose, kwa sababu kilikuwa ni kitendo cha aibu kweli kweli ambacho kinadhalilisha familia na ukoo kwa ujumla. Sikuweza kukubaliana nao kabisa, lakini waliendelea tu kusema kwamba kama nitaendelea kukataa basi watanifuta kabisa kwenye ukoo na hata familia yote. Sikutoa majibu ya moja kwa moja siku hiyo, lakini nikaona kwamba ni bora tu kukubaliana na hali, kwa sababu wazee wote walionekana kuchukizwa kweli kweli na mimi. Kesho yake sasa mzee wangu akarudi kwa baba paroko na kisha akamwambia kwamba nimekubali kufunga ndoa, kwa hivyo mchakato ule uendelee. Baba paroko alimwambia kwamba hakuna haja ya kuja tena kanisani na badala yake tuanze mafunzo upya kabisa ambayo haya yatatolewa na katekista nyumbani. Katekista alianza kutoa mafunzo nyumbani kwa baba mdogo, ambako huko ndiko Rose alipokuwa amehifadhiwa. Mafunzo hayo yote yalichukua takriban mwezi mzima na nusu kabla ya ndoa kufungwa tena. Mara baada ya muda huo sasa kukamilika, baba paroko alikuja nyumbani mida ya saa 11 jioni kusudi kuweza kufungisha ndoa. Rose alikuwa amesindikizwa na wapambe wake na mashahidi wake, na kisha nami nilikuwa na mashahidi wangu vile vile. Mara baada ya kumsogelea karibu Rose, niliona tumbo lilikuwa limechomoza na kuleta kiashiria cha moja kwa moja kwamba alikuwa na ujauzito. Hasa nikawa nashangaa tu. Ghafla nikaona akina mama walikuwa wanasogea pembeni na huku walikuwa wanatoa vicheko kweli kweli. Nilikuwa najihisi uchungu mkubwa kweli kweli, na huku nilikuwa najua wazi kabisa kwamba sijawahi kukutana naye kimwili Rose. Labda pengine ningesema kwamba hiyo mimba ingekuwa ni ya kwangu. Mama kanikonyeza kwa macho, lakini sikuwa na ujanja wote. Baba paroko alitufungisha ndoa na kisha nikaamua kukubali, lakini moyo wangu kamwe haukufurahia kabisa. Wapambe wa Rose walishangilia na kisha paroko akamaliza kwa kusema, kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asikitenganishe milele. Kauli hiyo iliniuma kweli kweli, na kisha paroko aliondoka zake. Majirani wa karibu walianza kumiminika nyumbani na kuanza kutoa mkono wa pongezi kwa bibi harusi na bwana harusi, wakati naendelea tu kuwa na masikitiko ya kimoyomoyo, huku sura pamoja na uso wangu vilikuwa vinajitahidi sana kuonyesha furaha. Niliamua kutulia tu kwa sababu ndio hivyo ishatokea, lakini nikahisi tumbo hilo ilikuwa ni kitambi labda pengine. Ilipofika siku, shangazi alienda chumbani kwangu na kisha akatandika mashuka meupe kweli kweli. Mila zetu zinasema kwamba kila ukioa unawekewa shuka jeupe kitandani, halafu mara baada ya ufunguzi shuka hilo hurudishwa tena kama ushahidi kwa familia ya binti ambaye huyo ameolewa, na ndipo sasa upongezwa kwa malezi bora. Mara baada ya muda shangazi alituita pamoja na Rose na kisha aliondoka na kuniambia nisiweze kuangusha kabisa. Nilicheka kweli kweli. Rose alianza kuvua shera lake kusudi asiichafue, Na huku nilikuwa na hamu kweli kweli ya kujua kama tumbo hilo lilikuwa ni la kitambi ama ulikuwa na ujauzito. Wakati anafanya hivyo vyote, na mimi nilianza kuvua suti yangu na kisha nikabakiza bukta na vesti tu. Mara baada ya kutoa shela alibaki na kisketi kifupi na blausi, na kisha nikamvuta kidogo na kuanza kumpapasa. Nikiwa nimeshapata mzuko wa kuanza mechi sasa, nilianza kumpapasa bibi harusi wangu na kwa hasira zangu zote zilikuwa zimepungua. Mara baada ya kuvua blausi yake nilishangaa kweli kweli kuona tumbo lilikuwa limechomoza mithili ya jipu, mithili ya jipu linalosubiriwa kutumbuliwa. Hamu yangu ghafla ilishuka pale pale mpaka nilikuwa nimeganda kama maji ya mtungi. Sikuzungumza chochote na Rose alikuwa anaonekana mwenye aibu fulani hivi. Niliona moja kwa moja kwamba hii ilikuwa ni mimba, na nikithubutu kulala naye basi atasema kabisa kwamba hii mimba ni yangu mimi. Niliamua kuvaa suruali yangu na Rose alikuwa kitandani bado. Nilifungua mlango na kisha nikatoka nje. Mara baada ya kufika sebuleni, shangazi na wapambe wake sasa walipiga vigeregere, na kwa alikuwa anajua kabisa kwamba tayari shughuli huko ndani imeshafanyika. Shangazi aliingia chumbani ili kusudi kutoa shuka lile, lakini alikuta lilikuwa safi kama vile vile ambavyo alikuwa ameliweka. Akaniita na kisha akanipeleka nje ya nyumba, nami nikamwambia kwamba Rose nilikuwa nimegundua kwamba alikuwa na ujauzito. Shangazi hakuamini kabisa maneno yangu. Ndipo alipojaribu kwenda kumwangalia vizuri bibi harusi Rose, na mara baada ya kutoka chumbani akaniambia kwamba kweli kabisa dalili zinaonyesha kwamba Rose alikuwa na ujauzito. Sasa nilianza kuwaza hiyo mimba itakuwa ni ya nani na mtoto atakuwa ni wa nani? Lakini pia isitoshe aliyempatia mimba ataacha kuwa naye kwenye mahusiano kweli, hata kama Rose atakuwa ameolewa? Maswali hayo yote sikuyapatia majibu kabisa. Nilikumbuka usemi wa baba paroko kwamba kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asikitenganishe milele. Nilikumbuka vizuri kabisa maneno hayo. Shangazi alikwenda kumuita mzee wangu na kisha akampatia mkanda mzima. Mzee wala hakukubaliana kabisa na mimi, bali alisema kwamba kwa kuwa ndoa ishafungwa basi haiwezi kubatilishwa kulingana na taratibu za kidini. Nilianza kujuta kweli kweli kwa nini sikukataa kabisa kama mwanzo mpaka nafikia maamuzi ya kukubali. Mara baada ya majadiliano haya sasa, shangazi akaniita na kisha tulienda chumbani. Tulimkuta bibi harusi amelala na kisha akamwamsha. Alianza kumuuliza maswali kama alikuwa na ujauzito na kama ni kweli hiyo mimba ilikuwa ni ya nani. Rose mara baada ya kuambiwa hivyo sasa alikataa kwamba alikuwa hana mimba kabisa, lakini baadaye tena akasema kwamba hana uhakika kama alikuwa nayo ama alikuwa hana. Shangazi aliguna na kisha alitoka, na mimi nilitoka nje na kisha nikamwambia mzee kwamba siwezi kuwa mtu mwenye mimba hata siku moja. Nilikataa kabisa. Sasa mzee wangu mara baada ya kusikia hivyo alifoka kweli kweli mpaka akaanza kusema kwamba niondoke kabisa kwake. Akiba yangu ndani nilikuwa nimebakiwa nayo 200,000 tu. Mara baada ya kauli hiyo sasa niliona bora kuondoka kuliko kuishi na mwanamke ambaye simpendi, na ambaye zaidi eti alikuwa ameolewa na ujauzito, na wakati mimi nilikuwa sijawahi kabisa kukutana naye kimwili. Nilikunja nguo zangu na kisha nikaziweka kwenye kibegi changu tayari kwa safari. Watu waliokuwa ndani waliendelea tu kushangaa kwa kile ambacho walikuwa wanakiona. Mara baada ya maandalizi hayo nilimwaga mama pamoja na ndugu zangu kwamba nitarejea siku moja. Mama alinikumbatia na huku alikuwa anatokwa na machozi. Nilitoka na huku nilikuwa namwambia mama anipatie mrejesho kwa yote atakayokuwa anaendelea. Nilienda kulala kwa rafiki yangu Frank na kisha kesho yake sasa nikapanda basi la kwenda Mwanza. Mara baada ya kufika Mwanza nilipokelewa na rafiki zangu na kisha maisha mengine yaliendelea tu. Matumaini yangu yalikuwa ni kukaa wiki mbili tu, na huku nilikuwa naamini mara baada ya hizo wiki mbili Rose atakuwa ameshaondoka kwenda kwao. Wiki ya kwanza iliisha, lakini mara baada ya kumpigia mama simu alisema kwamba Rose bado yupo. Ndipo sasa nilipoamua kujiongezea muda mwingine wa kukaa huko Mwanza. Wakati nimelala nikawa naona kama kivuli chake machoni mwangu. Nilikuwa nataka kumwambia rafiki yangu lakini nikaona ni bora nyamaze tu. Hali hiyo ilijitokeza kama mara tatu hivyo mfululizo. Ndipo sasa nikaamua kumpigia mama simu juu ya hilo. Mama taarifa hiyo aliipokea kwa mshtuko, lakini akanipatia habari njema kwamba tayari alikuwa ameshaondoka, kwa hivyo ninaweza kurudi nyumbani tu. Kauli hiyo nilipokea kwa furaha kweli kweli, kwa sababu mwanzo sikuwa na kazi maalum na tabalasi yangu ilikuwa imekaribia kuisha kabisa. Kesho yake nilimwaga rafiki yangu Frank kwamba ninarudi nyumbani na kisha nikaanza safari. Mara baada ya kufika nyumbani sasa mama akanipokea na huko mzee siku hiyo alikuwa anaonekana kuwa mkimya kabisa. Nikajipongeza tu katika moyo wangu kwa maamuzi hayo. Kesho yake mida kama ya saa 6 mchana na huko tukiwa sebuleni tunapiga stories hapa na pale, Rose alikuwa anaonekana mlangoni akibisha hodi na kisha akaingia ndani. Nilishangaa.
Kweli kweli mara baada ya kumuona Rose, nikiwa siamini kabisa nilimuona Rose, na huko nilikuwa sijui kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kimemleta pale nyumbani. Alianza kuwasalimia wazee wangu aliokuwepo na kisha akanisalimia na mimi pia. Mara baada ya hapo aliingia chumbani na kisha aliweka mizigo yake. Nikaona kwamba mambo yashakuwa makubwa sasa. Kwa nini hataki kunielewa? Nilitoka na kisha nikaenda nje, ndipo nilipokutana na rafiki yangu James ambaye huyo akanishauri nirudi tena kwa paroko kubatilisha ndoa. Bila kuchelewa sasa nilienda mpaka kwa paroko, na mara baada ya kumweleza hayo alikataa kata kata kabisa. Kanisa Katoliki likishafunga ndoa kuitengua mpaka mmoja wenu afariki. Kwa maana halisi ni kwamba hakuna talaka. Nilishwa nguvu kabisa na kisha nikarudi nyumbani. Nilikaa naye takriban mwezi mmoja hivi bila kushiriki naye tendo lolote la ndoa. Mpaka siku sasa akaamua kwenda kunishtaki kwa baba paroko. Paroko akanipigia simu na kisha nikaenda. Ndipo sasa alipoanza usuluhishi. Sikuweza kabisa kukubali kirahisi, bali nikataka kujua hiyo mimba ilikuwa ni ya nani. Cha maajabu siku hiyo Rose akanigeuzia kibao kwamba mimba ilikuwa ni yangu. Hapa ndipo sasa nilipotamani kugombana mbele ya paroko, lakini akanizuia na kuniambia kwamba nipunguze jazba. Mara baada ya muda sasa tuliondoka, lakini kwa kuwa nilikuwa na hasira, nilipita njia yangu kusudi kuepusha shari. Maisha yalikuwa yanaendelea tu hivyo hivyo kibishi, na kisha mzee akanipatia shamba na baadhi ya mali nyingine. Niliendelea tu na msimamo wangu ule ule, lakini kwa chini chini nikawa napata habari kwamba bado alikuwa anatembea na baba paroko. Japo nilikuwa simpende kabisa Rose, lakini kitendo hicho kilikuwa kinaniuma kweli kweli, na muda ulikuwa unaendelea tu kusonga mbele. Ndipo sasa siku moja wakati nimelala, jogoo wangu akanisaliti kweli kweli. Na siku hiyo Rose alikuwa amevalia kigauni fulani na huku kwa ndani alikuwa hajavaa chochote kile. Nikajikuta niko naanza kucheza naye mechi ambayo licha ya mimba yake ambayo alikuwa nayo, lakini mechi ilinoga kweli kweli mpaka nilikuwa najiuliza ni kwa nini nilikuwa nimepoteza utamu huu awali. Yaani kwa utamu ule niliona kabisa kwamba baba paroko hawezi kuacha, lakini nikapanga kumtafutia dawa yake siku moja tu. Mama naye alifikia hatua akasema kwamba nikubali tu yaishe kwa sababu hakuna namna nyingine. Mara baada ya muda kidogo sasa na huku tulikuwa tumelala, niliona kama sura ya mama mkwe na huku alikuwa uchi kabisa. Nilishtuka kweli kweli na kisha alipotea pale pale. Nilishangaa kweli kweli na kisha nikajisemea tu, nimemuona kweli ama nilikuwa naota? Sikutaka kuzungumza chochote kwa sababu sikuwa na uhakika kamili na hicho ambacho nilikuwa nimekiona. Mara baada ya siku kama tatu hivi akaja tena, na siku ile sikuwa naota kabisa. Nikajifanya kama sijamuona na kisha nikaona na Rose naye alikuwa anaamka pale kitandani na kuanza kutaka kunichanja chale. Nikarusha ngumi, lakini bahati mbaya iliwakosa na kugonga ukuta. Sikuona kitu tena na Rose ghafla akawa amesinzia. Kwa kuwa nilikuwa nimeumia kweli kweli, niliwasha taa na kisha nikajikuta nilikuwa nimechubuka na huku damu zilikuwa zinanitoka mkononi. Nikajifunga na kitambaa na huku nilikuwa naomba kupambazuka kusudi niweke wazi mambo ambayo ninafanyiwa. Asubuhi yake sasa nilikwenda kumwambia mama na kisha akamwambia mzee. Niliwaonyesha jeraha ambalo nilikuwa nalo. Mzee alicheka tu na kusema kwamba bado nilikuwa natafuta sababu za kumtenganisha na mama mkwe huyo, na huku alikuwa anasema kwamba haamini kabisa kwenye uchawi na dini pia inakataza mambo hayo ya kichawi. Sikumwambia kitu chochote Rose kwa sababu Rose alikuwa na mdomo mkali kama chiriku tu. Niliendelea tu vile vile, ndipo sasa nilipoamua kurudi Mwanza ili siku nikirudi tena nyumbani nikute ameondoka zake. Nilikaa Mwanza kwa muda wa miezi 4 mpaka nikawa nimepata fedha kiasi. Wakati niko Mwanza nilipata binti mzuri ambaye huyu alikuwa anajulikana kwa jina la Neema. Binti huyo alikuwa ni mrefu kidogo na huku alikuwa amebarikiwa miguu ya bia. Alitokea kunipenda kweli kweli. Kwa kuwa nilikuwa ni mpweke, niliona huyu ndiye mama wa watoto mtarajiwa. Nilimpatia kila kitu naye akawa ananipatia kila kitu pia. Maisha yaliendelea, lakini kuna siku aliwahi kuniuliza swali. David, una mke? Bila kuchelewa nikamwambia kwamba sina mke. Alifurahia kweli kweli mpaka akawa anakuja kunitembelea mida ya jioni getoni kwangu kama kawaida. Huko nyumbani sasa mama alikuwa ananiambia kwamba Rose ana muda kama wa mwezi hivi yuko kwao, kwa hivyo hata nikirudi haina shida kabisa. Nilishakuguna tu, maana sikuwa nahitaji kabisa yarudie kama yale ambayo yalinikuta mwanzo. Siku moja Neema akiwa amenitembelea tu, tulijikuta tukawa tunacheza mechi mpaka tukajisahau kabisa, na muda ulikuwa umekwenda kweli kweli. Neema mara baada ya kuangalia saa ilikuwa ni saa 5 za usiku, ndipo aliposema kwamba haondoki, na hivyo ni kama alikuwa ameolewa kabisa.
kwa sababu nyumbani muda huo wasingeweza kabisa kumpokea. Nilistuka kweli kweli na kumuuliza swali. Unachosema Neema ni cha kweli au ndio isha kuwa hivyo kabisa? Ukubaliane tu na hali. Kijasho chembamba kilikuwa kinanitoka na huko nilikuwa nawaza kufanya maamuzi magumu. Sikuwa nimejiandaa kabisa kwa tukio kama hilo, lakini nikajikuta nikiwa sina namna kabisa. Tulilala na kisha tukaanza kuchikwicha mpaka muda wa saa 7 hivi na kisha tukalala tena. Ilipofika mida ya saa 12 asubuhi, mguu wa mtoto ulikuwa na hamu kweli kweli ya kupakwa mafuta, na mimi nikafanya hivyo kwa takriban dakika 20 hivi. Nilinogia kweli kweli na kutaka muda wote kuwa naye, na kwa nilikuwa nimeegesha tu mkono wake kwenye kitumbua chake muda wote. Kwenye mida ya saa 1 hivi alianza kunisumbua kwamba niende nyumbani kwao kujitambulisha na kujieleza kwamba nilikuwa nimemchukua mtoto wao na yuko salama kabisa. Nilimjibu kwamba hilo sio jambo rahisi kabisa, eti kwenda ukweni na huku ukizingatia ndoa yenyewe sio ya kidini. Aliguda na kisha akajilaza kifuani mwangu. Mfukoni nilikuwa na pesa keshi shilingi 150,000. Ndipo sasa nilipopiga hesabu zikawa zinakataa kabisa kubalance. Kwa kuwa mama alisema kwamba Rose alikuwa ameshaondoka, nilifikiria kwenda naye nyumbani na huku nilikuwa naomba sana siweze kurudi, maana Neema nilimwambia kwamba sina mke kabisa. Mara baada ya kuwa nawaza na sipati suluhisho, niliamua kwenda kwa rafiki yangu kusudi anipatie ushauri. Ushauri alionipatia aliniambia kwamba nikae naye hapo mjini kimya kimya, na laini zote za simu nizitoe hewani na huko nyumbani nisitoe kabisa taarifa yoyote ile. Ushauri wake niliupokea vizuri na kisha nikaufanyia kazi. Tulianza kula bata wiki kama moja hivyo mfululizo bila kwenda kazini, mpaka pale nilipoona kwamba nilikuwa nimebakiwa na shilingi 50,000 tu. Mara baada ya wiki moja nilianza kuzoea, japo nilikuwa narudi nyumbani haraka kweli kweli kumwahi Neema. Tulikaa mpaka mwezi mzima ukawa umekatika. Sasa ndipo siku moja wakati natoka kazini nilikutana na tangazo la kupotea kwa Neema, na yeyote atakayefanikisha kupatikana kwa Neema anapewa dau la shilingi 500,000. Nilishtuka kweli kweli na kisha nikawa nimekaa kimya tu bila kumwambia. Tukiwa tunakula, ghafla redio ikaanza kutangaza kwamba Neema alikuwa amepotea na atakayemuona atoe taarifa kituo cha polisi. Kwa kuwa hata tangazo nilikuwa nimeliona barabarani lilikuwa na picha yake, nilimwambia kwamba sitoke ndani kabisa mpaka mambo yatakapokuwa sawa sawa. Nilishika tu kisimu changu na kutaka kumpigia mama, lakini roho ilikuwa na sita kweli kweli. Mara baada ya siku kama mbili hivi sasa nikarudi kwa rafiki yangu na kisha nikamweleza msala mzima mwanzo mpaka mwisho. Wakati tunapiga story tu na rafiki yangu, ghafla tukaona polisi walikuwa nakuja na walikuwa wamebeba bunduki, walikuwa wanamuulizia Neema. Tuliwajibu kwamba tumjui kabisa Neema na pia ni wageni katika eneo hilo. Waliingia ndani na kisha walichungulia na baadaye waliondoka zao. Nilitetemeka kweli kweli na kisha nikamwambia mwana kwamba kama leo nitabahatika kupona na janga hili, basi usiku narudi nyumbani kabisa. Nilikaa mpaka giza lilipoanza kuingia, ndipo sasa nilipoanza kurudi tena nyumbani. Neema usiku ule alishangaa kweli kweli kwa nini nilikuwa nimechelewa sana kurudi, kwa sababu haikuwa kawaida yangu kabisa kuchelewa kurudi kama hivyo. Sikutaka kabisa kumwambia ni kitu gani ambacho kilikuwepo, bali nilimpatia busu na kisha nikamwambia tunampenda. Tulikula chakula na mlango ulikuwa umefungwa kweli kweli. Mara baada ya chakula sasa nikamwambia jiandae kwa safari ya kwenda kijijini huko nyumbani kwetu. Alifurahia kweli kweli kusikia kauli hiyo. Tulijiandaa na kisha kila mmoja alivaa maski pamoja na mzura kusudi kujikinga na corona, lakini pia kusudi kujificha sura zetu. Safari ilianza na kisha tulifanikisha kukata tiketi. Tulipanda basi na kisha safari iliendelea tu. Tulipofika njiani, moyo ulianza kuniperepeta kweli kweli, na kwa nilikuwa nawaza itakuwaje kwa sababu sijatoa taarifa yote kule nyumbani, na kwa kuwa pembeni nilikuwa nimepakana na msukuma ambaye alikuwa anapiga kelele kweli kweli, sikuwa napata hata hamu ya kupiga simu. Mida ya saa 10 za jioni tulishuka na kisha tulipanda bodaboda mpaka karibia na nyumbani. Tulitembea kwa mguu kama dakika 5 hivyo, na huku Neema alikuwa na furaha kweli kweli. Nilipokaribia nyumbani ilikuwa ni kama siamini hivi. Nilikutana na mama yangu akanikumbatia na kisha akatupokea mizigo. Tuliingia ndani na kumkuta mzee yupo alikuwa anakunywa tu kinywaji chake. Tuliwasalimia na kisha kaniuliza kwamba huyu alikuwa ni nani. Niliganda kama dakika moja hivi bila kujibu. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 3 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ndoa Yangu. Mtunzi anaitwa Mark Raulian na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Kumbuka kwamba Neema nilimwambia kwamba huku nyumbani sina mke kabisa, na nyumbani nimerudi kimya kimya bila kujua kwamba Rose atakuja ama hawezi kuja.
Na mzee ndo ameniuliza sasa hivi kwamba huyu ni nani? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya tatu, na mimi naitwa Felix